Kuingia darasani form 1, kwa sababu tunajua mwezi wa 12 tulipata matokeo. Matokeo yale yalipelekea sisi kupata watoto wanaoenda kidato cha kwanza. Sasa kabla sijasema hayo, nianze kwanza kwa kuwahakikishia serikali ya awamu ya tano, serikali ambayo imejipanga vizuri kuhakikisha elimu ya watoto wetu inakuwa bora zaidi kabisa kabisa. Tunasema hivyo kwa dhati kwa sababu wakati tunazunguka wakati ule 2015 kila chama kilizunguka, lakini Chama cha Mapinduzi kiliendelea kusema kwamba kitaleta elimu bila malipo, kwa maana elimu bure. Mnajua wote, kuanzia mwezi wa kwanza 2016 tulianza kutoa elimu bila malipo kwenye sekondari, shule darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Maana yake nini? Tulitaka tumpe fursa mtoto huyu wa maskini aweze kupata fursa ya elimu. Kwenye katiba yetu inasema wazi haki ya mtoto ni kupata elimu na mambo mengine. Kwa tuliona baadhi ya maeneo kuna wazazi wanashindwa kulipa ada, kweli si kweli ndugu zangu? Kwa hiyo kuna watoto wengine sio walikuwa hawana uwezo wa darasa, lakini ilikuwa hamna uwezo wa wazazi kuwalipia ada. Hata hiyo 20,000 tu kwa mwaka ilikuwa shida, kweli si kweli ndugu zangu? Kwa hiyo kama ni dhamira mwenye nia njema ya kuhakikisha wananchi wanapata elimu ni serikali. Kwa hiyo mimi niwaombe tena, isitokee mtu leo akasimama akasema eti yeye binafsi ndio anaboresha mazingira ya shule ili watoto wasome. Hakuna. Serikali ndio imeamua haya yote. Ndio maana leo kila mwezi tunapeleka milioni zisizopungua 80, milioni 80 kwenye elimu bila malipo kufidia ada mliokuwa mnatoa wazazi. Tuipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaka nije niwaambie leo kwamba dhamira ya serikali sio kumuumiza mtoto wa Kitanzania. Kusitokee mtu akaichonganisha serikali wedha kwa kutaka tu kufanya au kutafuta umaarufu akaonyesha yeye tena ana huruma zaidi kuliko serikali. Hakuna. Tunachoalika hapa ni wadau wote kushiriki. Kwa hiyo ukishiriki haina maana wewe jambo lako limezidi kuliko serikali ilichofanya. Ili nataka lieleweke vizuri sana. Ndio kama mnajua mlikuwa haya madarasa mawili na vyoo matundu 8 mlikuwa hamna. Kweli si kweli? Tuliwaletea milioni 69 hapa. Tukajenga madarasa ya 2016 pamoja na matundu ya vyoo kuokoa hali mbaya ya matundu yale yaliyokuwa pale. Kweli si kweli? Serikali ilifanya haikufanya? Zilikuja milioni 69 tukaziweka hapa. Hiyo ndio dhamira. Kwa leo mapungufu haya ya madawati, haya madarasa mnaosema yangekuwa ni mapungufu makubwa zaidi kama madarasa haya yasingekuwepo. Sasa hiyo huruma leo imetoka wapi ya kwako mmoja au wawili? Niwaombe sana kwenye hili tusirudie tena kusema mambo sio kuwa na uhakika nayo. Michango hii tulikuwa tunahamasisha kila siku, kweli si kweli? Lakini kuna watu walikuwa wanazuia michango. Kama ni swala la mchawi, mchawi alikuwa ni huyo aliyekuwa anazuia zamani. Mpaka leo tuna upungufu wa madarasa, watoto walivyofaulu tukashindwa kuwaweka, tukawapangia kwingine, lengo wasikose nini? Hivi watoto 180 jumlisha 63, 123 tungewaweka wapi kwenye shule ya Iseke? Kama kwa akili ya kawaida tungewaweka wapi? Kwa kuwapeleka elimu, kuwapeleka eneo lingine ni kuwafanya watoto wasipewe adhabu isiyowahusu. Sisi hatujajenga, si ndio? Lakini wao wamefaulu. Ndio. Si unatafuta mbadala ili muaishe mtoto asichelewe masomo, wakati nyinyi mnajipanga. Hayo malumbano yenu yaishe. Tuko sawa? Tuko sawa. Kwa kusije mtu akasema kwamba walionewa, kwa sababu serikali imewaeleza. Tulisema elimu bila malipo, Tukasema tutaboresha miundombinu, tulileta madarasa mawili, tukaleta matundu 8 ya choo, tulisaidia shule hii na bado hatujaacha. Kuna fedha hapa mfuko wa jimbo ilikuja, kweli si kweli? Milioni 1 haijaje? Una uhakika? Ndio nasema imegawanywa, hamjapata? Mkuu wa shule mjapata milioni 1 na kitu hapa? Milioni 1 ya kusaidia maendeleo hapa. Hiyo fedha bado hamjaitumia, si ndio? Unajua vitu vingine tusiongee kutoka hewani, kama dhamira tuione hapo. Na mimi kwa hiyo kwenye hili tu binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Diwani. Kama umebadilisha gia mzee, umeamua tuchangie, tumpongeze Mheshimiwa Diwani kwa hiyo. Kwa sababu kama ndio huko nyuma ilikuwa tuseme watu wachangie, leo tumechangia, basi wokovu umekuja. Wokovu umekuja. Kwa sababu huko nyuma tulikuwa tunasigana. Umeniambia vizuri hapa, CCM wanazuia, wanachozuia wanashangaa, wewe leo unachangisha, umepata wapi hiyo huruma? Ndio wanachouliza CCM. Kwa mimi nikupongeze sana, niwaombe CCM unganeni na huyu bwana, anafanya kazi nzuri ya kutekeleza ilani ya CCM. Anafanya vizuri. Kwa sababu sera yao hawataki michango. Sisi tunasema tuchangie. Sasa leo kaungana na sisi, kuna ubaya gani? Kuna shida jamani? Tumuunge mkono Mheshimiwa Diwani, tujenge jengo lile pale. Iseke oye! Maendeleo safi. Hiyo ndio Tanzania mpya tunayoisema. Tanzania ya watu wamoja, Tanzania ya kushikamana, Tanzania ya kushirikiana. Hoja ilivyoletwa kwetu mkasema wananchi, maana muda huo hatuna pa kuwaweka, tukasema watoto wasichelewe kwenda shule, tukawapangia kwenye maeneo yenye hosteli. Ninajua mliumwa uchungu watoto waende mbali, kweli si kweli? Mkasema mwanani no na morenu muona, si ndio jamani? Leo ni ndio hakoko matigonge. Oh, nimuona go. Mkaumia umia wazazi, kweli si kweli? Lakini mkapata uchungu. Naambiwa hapa mmechanga 500,000 20,000. Hongereni sana kwa kazi hizo. Wadau ambao viongozi wamewatafuta wamechangia shilingi 600,000, si ndio? Nao tuwapongeze wadau wetu, wametuchangia maendeleo. Sasa mimi niombe sana, kwa sababu tuko kwenye dharura. Bodi ya shule milioni 1 ambayo imekuja ya mfuko wa jimbo, sijui ilikuwa ya kazi gani. Sasa kwa sababu tunaokoa jambo hili, hiyo milioni 1 nayo iongezeke iende kamalizie lile darasa pale, si ndio jamani? Ili tusaidie hilo darasa, maana tumeamua pale walimu walikuwa wanakaa wana ofisi ni darasa. Sasa tumesema mwalimu mkuu abanane na walimu kwa muda ili watoto wetu wapate pa kusoma, si ndio jamani? Hilo nalo halihitaji sana kutumia akili nyingi kujua. Kwa sababu madarasa hayo tuliyajenga, tukapanga walimu waone eneo la utawala, tumewapangia wakae pale. Hivi kuna nongo gani kwa sasa hivi watoto wetu watu wasomee pale wakati tunasubiri mambo yakamilike? Kuna ubaya? Hilo ni jambo la mtu mmoja, si la watu wote. Sasa isitokee mtu mmoja akabeba, hiyo ni ajenda yake. Vinginevyo sasa hizo nguvu zingine tulizowekeza sisi hazituhusu. Niwaombe sana ndugu zanguni Waiseke, niwaombe sana viongozi, tusishindane kwa mambo haya ambayo hayana msingi. Huo unayofanya ni wajibu wako, wala hahitaji kusema kwamba tukulipe tena dhamana nyingine. Huo ni wajibu wako kama kiongozi. Kiongozi ni kuonyesha njia, si ndio? Tulikupa dhamana, onyesha njia namna ya kutatua matatizo ya nini? Ya wananchi wako. Sio umechaguliwa, shiriki. Hili halihitaji kusema kwamba hili limeonekana mimi ni mwema sana kuliko wakati wowote. Hapana. Nilidhani hili niwaweke wazi kwenye sera ya elimu na namna ambavyo serikali inashiriki. Na kama nilivyosema, tumewekeza sana kwenye shule hii. Tuliposema kila mwananchi ashiriki kwenye shughuli za maendeleo, tulimaanisha serikali itafanya, na bahati nzuri Mheshimiwa Diwani amesema kile ambacho halmashauri yetu inasema. Aliyoko barabarani ndio anapewa lifti. Si ndio jamani? Lakini nataka nimuulize jambo dogo, usianze kupiga mambo ya Ikungi si wapi. Wewe ongelea Iseke ya kwako. Ongelea Iseke ya kwako. Hii inavyoongea hapa inatakiwa maabara vyumba vingapi? Sasa sisi kimoja tu. Tutasema imekamilika hii? Bado. Kwa hiyo tusianze kufukua hayo.
Si ndio jamani? Tuseme tulicho nacho, tuongeze hiyo, tupate ramani ya vyumba vitatu, si ndio jamani? Tukamilishe kwamba msingi wa vyumba vitatu tupandishe, ndio tutasema tunaweza kuwasema wengine kwamba na sisi tumekamilisha. Hii tunaokoa tu kwa ajili ya watoto wanaoenda wapi? Kule. Ndio kweli wenyewe. Kama ingekuwa watoto hawaendi kule wala tusingehangaika. Iseke oye! Ukweli oye! Nipigieni makofi kwa sababu nasema ukweli. Kwa hiyo tusitengeneze picha sinema ambayo haipo. Wale wataalamu walio kuangalia picha za Kihindi, si ndio? Kihindi mnaenda, Sterling anakufa, anakuwa mbwa, mbwa anakufa, mwisho wa siku hakuna Sterling. Picha inakufa. Usifanye mambo haya, ni mazingaombwe tu. Si tufanye maendeleo, si ndio jamani? Tufanye alafu tutakuona tu. Kuna wimbo mmoja unaimbwa wa Boni Mwaitege kwamba utanitambuaje kama nimeokoka? Sio kwa maneno yangu, si ndio? Ni vitendo tu tutaona, si ndio jamani? Hata wale wanafunzi wa Yesu si walikataa? Akasema bwana wewe, asema bwana sisi tunakujua wewe, mbona ukata kutembea? Unatembea kama mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini? Matendo yale ndio tunayaona sisi. Uhitaji kutuambia sana kama una dhamira, tutakuona tu. Iseke oye! Maendeleo oye! Elimu oye! Kwa hiyo kama kweli tumeamua kutoa sadaka uongozi wetu, tuonyeshe kwa dhati mambo haya. Nimeelekeza hapa kwamba hiyo milioni 1 iende huko haraka sana muitumie, na mkurugenzi yuko hapa. Sijui iliombewa kitu gani, lakini naamini ilikuwa ni kusaidia mambo ya hapa kwenye shule. Hiyo milioni 1 ikichanganyika, maana mjaniambia gharama nzima ya ujenzi wa hili jengo, hamjaniambia. Kwa hiyo inaonekana hizo hela mlizonazo hazitoshi, si ndio jamani? Sasa kwa sababu tunakwenda haraka sana, kunakwenda haraka sana, sijajua. Lakini tulianzisha mfuko wa elimu wa wilaya sisi katika wilaya yetu ya Ikungi. Mfuko wa elimu wa wilaya ulikuwa ni kuchochea maendeleo katika sekta ya elimu. Tuligundua tuna changamoto nyingi za sekta ya elimu, tukakubaliana lazima tuwe na mfuko maalum. Kwa hiyo mimi naomba niwaombe sana, tutahakikisha kwamba tutawaletea bati 100 hapa, tutawaletea bati 100. Tutawaletea bati 100 mapema ili tuhakikishe kwamba jengo hili linapauliwa haraka, lipigwe lipu, na hizo hela tulizosema sema na hizo zingine muendelee kuchanga. Ninaamini wengine bado hawajamaliza, si ndio Mheshimiwa Diwani? Wengine waendelee kufanyaje? Kumalizia ili haraka sana. Hii ni dharura, tuweze kuhakikisha kwamba watoto hawa hawawezi kuwa darasa moja likawa na watoto 80. Haiwezekani, hatutaweza kuwafundisha vizuri. Kama mnakumbuka, kama mjui, Iseke mwaka jana kwenye matokeo ilikuwa 23. 23. Ndio. Wilaya. Ya sita kwenye nini? Matokeo ya form 4. Huyo matokeo nani afisa elimu? Kwenye 10 bora mimi nawajua 10 bora. 23 bwana. Mheshimiwa Diwani vipi? Wamekulisha matango pori ni. Hiyo ya sita ilikuwa ya nini? Ya form 2. Form 2 basi labda useme hivyo. Tumpigie makofi Mheshimiwa Diwani amekumbuka. Form 4 mimi nakumbuka 23, si ndio? Mmepata asilimia 70. 70, 71 mwalimu. 71 ndio mmefaulu mwaka jana. Kwa hiyo maana yake nini? Ni kwamba kuna kazi kubwa bado hamjafanya. Elimu yetu hapa bado inasua sua. Kuna watoto ambao hawafanyi vizuri. Maana najua mpaka idadi ya wale watoto waliopata division 0. Division 0 wamepata 16, division 4 wamepata karibia 28. Sasa niambie, watu 16 wanapata 0, maana yake wanaenda wapi? Watoto hao wanakwenda wapi? Ni mzigo kwa familia, si ndio jamani? Miaka 4 yote wameruka patupu. Hata hiyo 4 wenyewe, 4 zingine za kuning'inia. 4 za kuning'inia, hawa watoto pia hawana market kwenye soko la ajira. Kwa hiyo niwaombe ndugu zanguni wote kwa umoja wetu huu, hivi tulivyokuwa tayari, tuendelee haraka sana kuwasaidia watoto wetu.